Baba. Kila ninachozungumza baba mbona hunielewa? Baba, kwa nini hutaki kunisikiliza mimi? Mimi tatizo langu ni kosa langu ni nini kwa kuuliza familia yangu? Eh? Baba, nataka kujua kakaangu yuko wapi? Nataka kujua mimi familia yangu iko wapi? Wewe unafahamu kabisa faraja yangu ni kumuona kakaangu ndani ya nyumba. Mimi unazunguka zunguka na vitu vya thamani, kitu gani ambacho mimi nakionea raha kuzunguka sehemu kama hii? Au nakosea mimi kumuuliza kakaangu?
Samiri, kwa nini unanipigia makelele hivi? Mimi mwenyewe naumia. Mimi mwenyewe naumia kutokuwepo kwa kaka yako. Na ndio maana unanikuta kabisa mimi nimekaa hivi kimya. Sio kama mimi napenda. Hii tatizo limetokea kwa mama yako ili kutofautiana tu.
Baba, haikuumi roho kwa chochote. Kwa sababu kila siku nazungumza kitu kama hiki lakini unanitazama tu. Na wakati mwingine unatishia hata kunipiga. Hivi nadhani faraja yangu iko wapi? Nawezaje kuishi kama ulimi mdomoni bila kuona familia yangu? Lazima nifikirie. Wenzangu wanakuja shuleni na ndugu zao kwenye graduation. Mimi nazunguka peke yangu tu. Mimi na wewe humu ndani. Watu wanajua tunafuga misukule nini?
Samiri, mimi sifahamu hilo. Na ndio maana unaona nimenyamaza kimya. Sio kama mimi nafurahi kwa hili jambo. Sawa mwanangu.
Sawa baba. Mimi nimekuelewa sana. Lakini vinavyoondoka shuleni, naomba basi nikirudi unieleze ukweli. Hata kama umefariki basi mimi nijue kabisa naishi peke yangu, sina ndugu.
We Lina. We Mama Angel. We Mama Angel.
Umenitia nini?
Umeniachia nini sasa, umeniachia nini? We mimi mumeo. Mimi mumeo. Anytime, muda wowote, wakati wowote. Mimi naporudi hapo fast fungua mlango. Unanitia nini? Achana na kesi hiyo. Kiko wapi chakula?
Uliacha hela?
Ha? We pumbavu. Alafu mwili unakuwasha. Mimi siulizia habari ya hela. Mimi naulizia habari ya chakula.
Ndio hakuna.
Yaani unajibu kisiri, yaani unajibu tu hizo. Hakuna. Mimi mumeo. Sawa? Wakati mimi nakuja kukuoa wewe, ulikubali mwenyewe kwa moyo wote. Umenipenda mwenyewe na umekubali mwenyewe. Sasa hapa naletea jeuri. Mwili unakuwasha. Wewe mwili unakuwasha.
Hii baba kilo 3.
Tatu. Ah, hebu pima tena, pima tena, pima tena.
Sasa waamini au?
Rudia nishuhudia kwa macho yangu.
Yes.
Yaani shangazi,
Kweli wanadamu watu vizuri. Unajua wakati niko shule nilikuwa natamani tufanye mtihani tumalize nipumzike nyumbani. Sasa hivi nimemaliza mitihani naanza kuwakumbuka marafiki zangu wa shule.
Yaani sasa hivi kwanza umenikumbusha kuna jambo moja.
Nimekumbusha nini?
Yaani sasa hivi natakiwa nikualike, nikuweke ndani mwali. Mimi ana desturi za kwetu hizo.
Mimi siwezi kuchezwa ngoma.
Lazima. Hilo usizungumze kabisa.
Sasa shangazi, mimi na
Darasa la 7 ulikuwa na masomo bwana. Ungepataje nafasi ya kusoma? Inabidi sasa hivi nikualike, ujue kufua, ujue kukoga, ujitambue.
sasa ndio nasema kwa nguvu watu wakisikia.
Asikie nani? Tuko wawili mimi na wewe, aliyeongezeka watatu nani? Lazima. Mimi mwenyewe nimepita huko huko nimechezwa. Itakuwa wewe?
Sasa shangazi, mambo ya mwaka 80 hayo.
Habari ya msungo mimi sitaki.
Unakuja kuleta
Nakwambiaje ndo unakwenda, unataka utakwenda, utaki utakwenda.
kwamba tusione
Nimechezwa mimi. Na ndio maana mimi nina maadili.
Mjukuu wangu, umekuwa huu ndio kubwa. Kitu cha kwanza usafi. Ukiamka asubuhi, mtoto wa kike unafanya usafi wa kitanda, unafagia ndani, unakwisha, unachukua ndoo yako ya maji unaenda kuoga. Kama hamna, unaenda kuchota maji, unarudi unakoga. Ukimaliza bibi wewe unainjika chai, unaenda kununua vitafunio, unakunywa. Kama mama yupo, unampikia, unamtengea, anakunywa. Baba yupo, unamtengea. Wadogo zako unawatengea, sio waambie tajijua, sivyo. Wadogo zako huwa na heshima na wakubwa. Mkubwa mheshimu, mtoto mheshimu. Sio wewe eti ushaambiwa wewe mkubwa ndio tena kila kitu. Watu wakikaa kwenye kundi wazee kama sisi tunaongea mambo ya kizee, umesimama unasikiliza, unacheka haya kuhusu. Unaona wazee wamekaa wanaongea mambo sivyo, unanyanyuka unaenda kufanya kazi zako. Ukienda kufanya kazi zako, watu wanaongea mambo ya maisha, we unarudi unakaa. Baba unamheshimu, makamu ya baba yako baba, makamu ya mama mama, makamu ya dada unamwita dada, makamu ya wadogo zako wadogo zangu, unawapenda. Unakuwa mtoto mwenye maadili mema, unakuwa na adabu na heshima, sio unakalia unaupayuka tu sio heshima nzuri.
Mdogo wangu, inabidi usikilize maneno yote aliyosema bibi. Sisi wote tumepitia huko huko, mimi mwenyewe nimepita huko huko, na mimi nimewasikiliza wakubwa mpaka hivi leo naishi na watu vizuri, nacheka na kila mtu. Kikubwa ni heshima. Heshimu kila mtu kama mimi dada yako nilivyopita yote, ninaheshimu na kila mtu.
Mungu mkubwa sana. Hongera mke wangu.
Unasemaje?
Unajua nini mke wangu? Hili ni jambo la kufurahi kwa sababu kitu kama hichi kinaongeza kuimarisha mahusiano yetu.
Hivyo unanitania, si ndio?
Sasa nikutania nini? Afu unajua wanasema kila mtoto anayezaliwa anakuja na baraka zake. Huwezi jua Mungu amekusudia nini. Kuna watu kibao huko wanatafuta watoto, wanakesha na kukesha, wanaswali na kwenda kwa waganga, lakini hawabaki kupata mtoto. Mungu ametubariki, unakuwa sisi kufurahia.
Unajua una masiara sana. Sio kwa maisha tuliokuwa nayo sisi hapa, sawa? Eh? Sisi tuko wawili tuko hivi. Akiongezeka huyo watatu inakuwaje?
Mke wangu, anayetafuta maisha ni nani?
Wote.
Mimi natafuta maisha, nahangaika kama nafanya biashara kuokota makopo, kama naokota maleloni, kama naokota chochote kile. Lakini nahakikisha wewe maisha yetu yataenda vizuri tu. Umeona? Kama wewe amekuja basi ujue anakuja, atakuja tu na neema yake.
Hakuna neema wala asha. Nishakwambia kwamba sitaki mtoto. Nishakwambia sitaki mtoto na sitozaa.
Mimi nataka sasa.
Sitaki.
Mimi nataka.
Hivi we Victor, utabadilika lini wewe? Utakuwa lini wewe? Kurudi saa 8 za usiku, kuondoka alfajiri. Unaondoka unanivizia nimelala imradi tu siache la kula. Unategemea nani akulishe wewe?
Yaani umenitoa kule umenikalisha hapa, mimi nifikiri unazungumza jambo la maana, jambo la msingi. Kumbe unaongea utumbo tu hapa. Hicho hicho kuongea utumbo huo. Huo utumbo. Alafu kuanzia leo ukome. Tena ukome kuniita mimi Victor. Mimi ni baba Angel. Wewe ni mama Angel.
Hata kama una mtoto wewe utabaki kuwa ni Victor tu. Na itafika kipindi nitachoka.
Na swala la kunipangia sheria mimi. Tena ukome kunipangia sheria mimi. Swala la kubadilika nalijua mimi, sibadilike nalijua mimi hapa.
Karibu.
Victor.
Karibu sana.
Poa.
Karibu sana.
Safi za nyumbani.
Salama.
Karibu shemeji.
Maana nilikuwa niko nje kana sikia kelele kelele.
Hamna, tu tuna maongezi hapa.
Nisema ndani kuna nini?
Hamna shemeji.
Tulikuwa tunabadilishana mawazo tu na mke wangu.
Unajua nafurahia sana mahusiano yenu. Mnapendana sana. Mnapendana.
Haya shemeji yangu.
Haya.
Haya, baadaye kidogo.
Ndio bwana.
Unanitambia sana.
Nampenda sana.
Unajua una maisha fulani mazuri. Una mke mzuri, amekujalia mmepata mtoto mkubwa sasa. Ndoa yenu imekuwa ni ndoa ya furaha sana.
Sana. Sana sana.
Nikizungumzia swala la mtoto, ndipo nakuja kwenye mada ambayo imenileta hapa. Yule mwanamke ambaye naishi naye alipata ujauzito. Lakini toka amepata ule ujauzito, mimi naye hakuna maelewano. Mwanamke anahitaji kutoa mimba. Swala la kuzaa yeye halitaki kabisa.
Kwanza nakupa pole sana Pesa. Nakupa pole sana. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, hiki ndio kitu ambacho wewe umekosea. Umechukua Sister Du. Ni mwanamke ambaye anapenda starehe. Anataka mwanaume mwenye pesa. Pesa leo umekuta makopo tu. Hauna pesa.
Ina maana sisi ambao tunafanya kazi hizi hatustahili kuitwa baba au kuwa na wanawake.
Mimi nafikiri ni hivyo. Laiti kama wewe ungekuwa na pesa, una kazi nzuri, Unakaa sehemu nzuri. Yule angekuzalia usingekuwa na kipingamizi chochote kile.
Basi sawa. Asante kwa hilo ndugu yangu. Mimi ngoja nikuache.
Pole sana.
Hamna shida. Sana maisha yenu.
Karibu sana.
Haya.
Usirudi na upuuzi wako. Upuuzi wako wache huko huko. Ukija hapo ongea jambo la maana.
Kwa hiyo hayo ninayokuambia mimi ni ujinga.
Huo ujinga huo.
Tatizo wewe mbishi sana, sijui mwanamume gani usielewa wewe.
Odi. Odi mpaka ndani. Odi, odi.
Hai, za nyumbani.
Ija nzuri, salama.
Salama kwema.
Kwema sijui nyie.
Ah, namshukuru Mungu bwana.
Nimeleta sare hii, shule yetu ile imekaribia. Kwa hiyo utembeze na wewe.
Haya, nitawatembezea mashoga zangu na mimi.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya bwana, wasalimie nyumbani.
Haya. Haya.
Haya.
Kila kona mimi naonekana chokora, kila kona mimi jamii inanitenga.